Karibu darasani. Mwambie karibu darasani. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaanza semina yetu hapa Chidachi na Mungu ametupa neno au kichwa cha somo linalosema ujue namna ya kurudisha uhalisia sura ya Mungu maishani mwako uliopoteza maishani mwako ili uone jambo jipya maishani mwako. Ujue namna ya kurudisha uhalisia sura ya Mungu uliopoteza katika maisha yako ili uone jambo jipya likitokea katikati ya maisha yako, au ili litokee jambo jipya katikati ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa neno katika kitabu cha Isaya sura ile ya 14. Tutatembea na hilo somo kwa juma zima, siku 8, kuanzia siku ya leo mpaka ile Jumapili ijayo. Lakini tutakuwa na mistari tofauti tofauti huko katikati inayotujazia nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa na mistari tofauti tofauti, na ndio maana nilisina nikaomba watu tuje na daftari. Wangapi tumebeba daftari na kalamu? Maanake darasa hili litakuwa na kuandika kwingi, ili uende ukakifanyia kazi kile ambacho umekipokea. Natamani upokee kitu na uende ukakifanyie kazi. Lakini pia tutakuwa na wakati na majira ya kufanya maombi pia, kadri wa Mungu atakavyotusukuma au kadri wa Mungu atakavyotutia nguvu. Naomba nisome neno la Bwana kama linavyopatikana katika kitabu cha Isaya mlango au sura ni ile ya 14 mstari ni ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Neno la Bwana linasema, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo, na hao mataifa watawatwaa, nao wataambatana nao, na hao mataifa watawatwaa na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli watawamiliki na kuwafanya watumishi na wajakazi katika nchi ya Bwana. Nao watawachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafunga wao, nao watawamiliki watu wale waliowaonea. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue namna ya kurudisha uhalisia sura ya Mungu uliopoteza maishani mwako, ili uone jambo jipya likitokea katikati ya maisha yako. Sikiliza habari hii tuliyosoma, kwa namna moja au nyingine, ukiitizama haraka haraka huwezi kuona kama wana wa Israeli kuna namna ambavyo walipoteza uhalisia wao au walipoteza sura ya Mungu katikati ya maisha yao. Utaniambia walipotezaje? Sikiliza, walipoteza, na ndio maana waliondolewa katika nchi yao wakapelekwa kwenye nchi ya utumwa, na kule utumwani waliteswa, na kule utumwani waliumizwa. Maana yake Mungu hakuwa pamoja nao. Walipofika mahali wakaanza kulia. Walipoanza kulia, ukisoma kitabu cha Mwanzo cha Kutoka ile sura ya kwanza, utaona ya kwamba wamefika mahali wakaanza kumlilia Mungu. Walipoanza kumlilia Mungu, Mungu anasema nimekisikia kilio cha wana wa Israeli walioko utumwani nini Misri, nami nimeona mateso yao. Basi sasa nitashuka au nimeshuka ili nipate kuwatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mistari mingine mimi nitakusaidia tu kunene kusema, alafu wewe utaenda kusoma utaona je, ndivyo ilivyo au sivyo ilivyo. Bwana apewe sifa. Kwamba Mungu anasema nimesikia, nimeyaona. Sasa nimeshuka ili nipate kuwatoa. Kwa hiyo wakati ulipofika, Biblia inasema akashuka ili apate kuwatoa. Lakini wakati anapowatoa anawaambia atawarudisha mpaka katika nchi yao. Atakapowarudisha mpaka kwenye nchi yao, Sasa wakiwatumikia wao waliokuwa wakiwatumikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, baada ya hili somo ukishajua, sikiliza, watu waliokuwa wanakutumikisha sasa utawatumikisha wewe. Kuna watu walikuwa wanakutumikisha, walikuwa wanachuma faida kupitia mgongo wako. Sasa ni wakati wa wewe wakutumikie. Baada ya hili somo nasema kuna watu wataanza kukutumikia badala ya wewe kuwatumikia. Kuna watu watarudisha vitu vyako ambavyo walikuwa wamechukua kwa siri, watavirudisha. Kuna vitu ulikuwa unafanya huoni faida, utaanza kuona faida. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo anasema wale watu ambao walikuwa wanakutumikisha, baada ya kukurudisha kwenye nchi yako au kwenye uhalisia wako, vitu hivi vitatokea katikati ya maisha yako. Wale watu ambao walikutumikisha utumwa mzito, wakakutesa kwa maumivu na kwa taabu nyingi. Sikiliza, wakati huu Wakristo wengi wanataabika sana kupata hata riziki. Riziki imekuwa ni ngumu, hujawahi kuona. Imekuwa ni nzito, hujawahi kuona. Lakini ni wana wa Mungu, lakini ni Wakristo. Ameweka duka hapo hauzi, lakini mtoto wa giza ameweka anauza. Hivi ni halali? Yaani wewe mwana wa nuru haiendi, ila mwana wa giza ya kwake wanaunga mpaka foleni. Aisee, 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 aisee. Hiyo kitu wanachukia, ndio maana nasema aisee, Wakristo, hebu tufike mahali tuamke. Hebu ifike mahali tujue ni wapi tulipopoteza. Ni wapi Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukafanyaje? Ukatubu. Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli, mara baada ya ule utumwa mzito mliotumikishwa, nitawarudisha nipate kuwakalisha katika nchi yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utaniuliza, hawa watu walipoteza uhalisia? Walipoteza. Na ndio maana waliondoka au waliondolewa katika nchi yao wakapelekwa utumwani. Sikiliza, wale ambao tulikuwepo asubuhi, angalia kitabu cha Mwanzo. Mwambie jirani yako sasa hivi ndio tuko darasani. Mwambie sasa hivi tuko darasani. Angalia Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 26 na 27. Nipate mtu ambaye yuko sharp kusoma. Mimi nitakutajia mistari alafu mtu anisaidie kusoma. Yupo? Mwinjilisti nisomee.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27.
Mstari wa 26 na 27. Ndiyo baba.
Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza. Mungu akaumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Alipomaliza akasema, nendeni mkatawale. Hebu muulize jirani yako, wewe unatawala nini? Kuna watu wengine ni hiyo nguo tu na gauni aliyovaa na kiatu alichovaa, saa nyingine unakivaa mpaka kinachakaa. Sikiliza. Mungu nisaidie, nipe hekima. Hivi ni Wakristo wangapi leo tuna kuku wa kufuga? Hata kuku wa kienyeji tu. Si tuko hapa?
Tuna ng'ombe? Usiogope. Ni Wakristo wangapi tuna mbuzi? Ni Wakristo wangapi tuna kondoo? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimuumba mwanadamu ili akafanyaje? Akatawale. Kwa nini akatawale? Awe na uwezo wa kumnyanyasa adui, awe na mamlaka ya kumnyanyasa adui, sio adui amnyanyase. Adui alipogundua ya kwamba huyu mtu amepewa mamlaka au authority iliyo kubwa, akasema hey, hapa kwa hii mamlaka aliyopewa sina ujanja. Akaanza kutafuta namna ya kumwondoa kwenye umiliki, kwenye utawala. Amesema nendeni mkatawale ndege wa angani, kila kiendacho na kila kinachoruka, si ndio? Na samaki wa baharini. Maanake ni bahari na utajiri ulioko ndani yake, lakini na ardhi iliyoko na vitu vilivyomo. Lakini leo walionavyo ni watu wa mataifa, sisi hatuna. Kwa nini? Kuna mahali ambapo tumepoteza uhalisia. Kuna mahali ambapo adui ametuingiza mkenge. Sikiliza, ni rahisi adui kukuondoa kwenye nafasi yako, lakini sio rahisi wewe kurudi kwenye nafasi yako. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ni rahisi adui kukuondoa kwenye nafasi yako, sio rahisi wewe kurudi kwenye nafasi yako. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo 3 anza 1.
Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndio baba.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya nani?
Bwana.
Bwana
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke, ati
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
ndivyo hivi kweli ndivyo ambavyo alisema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani.
Msile matunda yote ya miti yote ya bustani.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
matunda yote ya miti ya bustani twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati,
lakini matunda ya mti ulio katikati, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.